Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambo IFG na hapa na Alexander TV once again, na leo kwenye screen ya Alexander TV Online nimekusogezea Grand Music ambayo tulizoea kwa siku za nyuma hapa. Bana, niko na Nyagoman Bebero pia na KD Mnyama kasoro paka tu, ila siku nyingine tutakuwa wote pamoja leo na kwenda kuletea vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka hapa hapa kwetu. Au sio bana, tunapaita kwetu. Alexander TV ndio nyumbani bana, au sio bana? Kama mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV Online, fanya kama subscribe, ku like na ku comment, utakuwa umetisha zaidi. Au sio bana? Kwaje mzee?
Fresh brother.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Kisha vipi?
Namshukuru Mungu.
Naona kila panapoitolewa ni kushine.
Unajua ukiwa msanii lazima mazingira uwe na seti kila siku. Sasa mimi kama Nyago lazima kila siku nione kitu tofauti.
Okay.
Ya, namshukuru Mungu kuniumba kitu tofauti tofauti kila siku.
Naona umetokea na cheni ya tofauti ambayo sijawahi kuona nayo.
Yeah. Cheni yangu ya kitambo, sema siku hizi nimeacha kuvaa macheni.
Kitambo.
Unajua watoto wanakuja wengi na wenyewe wanataka wavae cheni. Kwa sasa hivi tunataka tuwaletee cheni za gold zenyewe kabisa, tuache kuvaa fake. Shajipata. Kwa hiyo sasa hivi tunaagiza mizigo ije ili tuwaoneshe kwamba tushaweka na vitu fulani tena kwenye mili.
Okay.
Kwa tunaweka hivi vitu ili kwanza, unajua unyama ukihusu weka kitu fulani weka.
Nyama vipi?
Yeah, eh.
Vitu kama hivyo mara moja moja sio mbaya.
Yeah, sio mbaya.
Au sio? Oe, inakuwaje mzee?
Poa bro.
Kama kawaida.
Sana.
Misha vipi?
Tunamshukuru Mungu tu, mambo yanaenda.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Kinyonge, mimi naumwa.
Yeah. Unaumwa? Pole sana.
Asante.
Mwanangu unaumwaje alafu tena mwaka mpya, siku za mwaka mpya.
Hapa ndo sielewi. Kama kuna mkono wa mtu sijui.
Kama kuna mkono wa mtu juu.
Kikubwa uhai tu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeamka salama.
Pole sana. Okay.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Naona KD ametokea na muonekano tofauti kabisa. Tunazoea kuona virasta rasta hapa. Yeah.
Maisha magumu brother.
Maisha yanakuwaje magumu sana.
Mazingira tu. So unajua kila mtu ampangia riziki zake. Labda na Mungu kapanga kwanza kwenye kipindi hichi ndio hivi.
Au sio? Nakubali sana. Twende moja kwa moja kwenye pointi yetu, au vipi? Au vipi mzangu?
Fresh.
Kwanza hongera kwa kitu ambacho umekiandaa.
Asante mzee wangu.
Naona kitu ni kikubwa na mapokezi yamekuwa makubwa pia.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ndugu zetu wengi huwa wanatupa muda wa kutufuatilia na sisi. Unajua wakina Diamond wakiwepo, watu wengine tofauti tofauti wanafanya kazi, watu wakubwa. Alafu ndugu yako anakukumbuka na wewe kama unafanya muziki, shukuru Mungu. Kwa sababu wale ndio watu ambao wana mashabiki wengi sana duniani. Sasa sisi ambao ndo tunajitafuta, alafu tuna nafasi kidogo, ndugu zetu wanatuangalia. Kuna watu wengine wanafanya muziki Kigoma, wanafanya daa, lakini hawapati nafasi ya ndugu zao kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi huwa namshukuru Mungu sana na kuwashukuru ndugu zangu kwa sababu kila siku wanatupambania sisi kama wasanii wao tupate chochote. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Yeah, na idea hapa ilitokana nini? Kuandaa kitu kama hicho.
Idea alileta mkurugenzi wa Fizzland, akanishirikisha na mimi akaniambia nataka familia yako Akiru isimamie nini vitu kama hivyo, na wakusanye baadhi ya wasanii ili tufanye wote kwa pamoja. Na kikubwa niliwakusanya wengi, wengine wakawa, unajua kila mtu na mikakati yake, wengine wakazingua. Kwa ambao tumewapata tunamshukuru Mungu, tutafanya na naamini tutafanya tukio litakuwa kubwa.
Yeah.
Yeah.
Unahisi kwa nini alitafuta Nyagoman?
Ametafuta, unajua mimi na ushawishi na vitu vingi ambavyo wawekezaji wanavihitaji. Unajua mwekezaji akija hataki mtu ambaye yeye tu, yani hata ngoma yake kuipromote inakuwa ni kazi. Kwa hiyo wawekezaji wanahitaji yule mtu ambaye ana nguvu, atapromote, ataonesha watu. Kwa hiyo mimi naamini hivi ndio nimeanza sasa. Watu ndio watajua kama mimi nakuwa ni mtu gani, nafanya nini. Kwa hiyo kubwa watu wajiandae kwa promotion, yeah, itakuwa ni kubwa sana.
Utajiandaa.
Yeah, kabisa.
Au sio?
Naamini.
Ya tuliona kwenye bango pale la Nyaru Vibe tuweza kumuona KD Mnyama, au sio? Na tukiangalia kwa leo tupo naye hapa live, au vipi? Yeah. Na kwa siku za nyuma hapo tunaelewa timu ambayo Kinyama alikuwepo na timu Nyago, tuseme Grand Music ya Nyagoman Bebero na Grand Music ya upande wa pili kule vilikuwa kama havielewani, vile maelewano ilikuwa ni sifuri kabisa. Ilikuwaje ukaweza kumshawishi mshikaji hapa mpaka sasa hivi tunamuona kwenye bango?
Huyu ni mdogo wangu. Kwanza hata kwenye bango nilimweka sijamwambia. Unajua KD ni mdogo wangu. Na katika watu ambao waweza kapenda KD na feli, mimi ni huyo. Kwa hiyo lazima nikiwa naandaa vitu kama hivi, ingali vya nyuma hapo sikumweka, lakini hivi ni lazima nimweke kwa sababu gani? Na ni mdogo wangu. Na alafu tena kikubwa mimi na yeye ni familia. Hakuna siku ambayo tushakuwa na tofauti na KD hata siku hata moja. Hata siku ambayo alikuwa anafanya huko anafanya vitu vyake, hatukuwahi kugombana na sijawahi kugombana na KD. Ina maana ni mtu ambaye ananiheshimu na mimi namheshimu.
Ina maana kwenye nafasi yangu mimi nilichokiona kikubwa sana ni kuweka Grand Music ile ambayo ni ya kwetu iperform siku hiyo. Kwa hiyo mimi naambia tu mashabiki wa Nyarugusu ambao wanapenda Grand Music ya zamani, ambao wanajua combination ya KD na Young Ruler na huyu, ile combination ile ule umoja wa sisi umerudi, na tutafanya kazi ya tarehe 31 itakuwa ni kubwa sana, performance ya nguvu sana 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 sana. Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza mazoezi ya Grand Music.
Okay.
Kwa hiyo tutafanya mazoezi kwa muda kama wiki ngapi, tukija kuachia hivi mzee wangu. Hapana tosha stejini.
Au sio?
Kweli niamini mimi.
Okay.
Yeah.
Tutarajia vitu tofauti na vile ambavyo tulivizoea.
Kabisa, kwa sababu tumekaa muda mwingi sasa hivi tuna miaka kama miwili. Mimi tutafanya vitu vikubwa.
Okay.
Watapenda watu wengi.
Au sio?
Yeah.
Tugeukie kwa mtu mzito KD Mnyama, mnyama mnyama, au vipi mzee wangu?
Mnyama mnyama. Sana.
Yeah, siku nyingi mzee wangu.
Nipo tu.
Yeah.
Sema mmenitenga.
Amna bana. Sema mambo mengi sasa hivi. Kuna mambo mengi.
Mambo ni mengi kweli.
Yeah. Yeah. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikutenganisha na NYAGO Man Beberu?
Kilichonitenganisha kama nihisi ni kipi?
Yeah.
Vitu ni vingi tu ninavyohisi. Sema tu sehemu ambayo kuna watu wengi kampokutano akakosaji kama hivyo. Ya, kuna muda watu mnaweza mkaelewana leo, kesho msielewane, nini na nini safu, alafu inatokana na roho za watu. Kuna wengine mnaweza mkakorogana tu mazima, afu msitafutane hata kusemeshana nini, mkikutana salamu.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi roho yangu haikuumbwa hivyo.
Yeah.
Maana nakuaga na karoho kadogo tu. Nikisirika muda huu kama dakika mbili tu vyote vinatoka, nakuwa kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na tunaelewa siku za nyuma hapo maelewano yalikuwa ni sifuri kati ya kundi ulilokuwepo na ili hapa la Mr. NYAGO Man Beberu. Ilikuwaje mpaka sasa hivi KD Mnyama tunakuona kwenye bango na inasemekana kuwa tarehe 31 utapanda stejini na kutumbuiza?
Maelewano ndio maana nilikuambia mimi ni mtu tofauti kidogo na kuaga ni mtu ambaye siwekagi hasira.
Okay.
Ukija kuangalia kwenye maelewano wewe mwenyewe uangalie tu kiuhalisia kundi ya kule kama ulivyokuwa unaona na wewe na huku uangalie watu ambao walikuwa hawana maelewano ni kina nani, hata kwenye interview hata wapi na wapi, wewe mwenyewe useme kwanza alikuwa na aina nani.
Yeah. Okay. Ila natakiwa useme wewe, nikisema hapa mimi naonekana mchonganishi.
Sasa ndo nakuuliza wewe, umeniuliza inatakiwa swali likurudie.
Yeah.
Maana mimi sikuagi hivyo.
Lakini tunajua lazima kama huku kuna ugomvi na tunaelewa upo kwenye kundi hili hapa au timu hii hapa na huku pia kuna ugomvi, lazima na wewe pia utakuwa na kitu pale, au sio? Yaani ulikuwa tena ulikuwa na kitu afu ulikuwa chini ya usimamizi wa ile kundi, lazima pale kunakuwa hakuna maelewano sasa. Lakini sasa hivi tunakuona mpo pamoja tena, familia ya zamani mpo pamoja. Kulikoni mzee wangu? Tupashe za ndani.
Uelewano ulikuwepo, sema tu taratibu za kikazi, si unajua hivyo lakini uelewano ulikuwepo, maongezi kama kawaida, kukutana, kutembeleana kama hivyo.
Okay. Yeah.
Sema tu taratibu za kikazi, wewe mwenyewe unajua hivyo.
Okay.
Nafikiri hata Chance Kivuruga alivyotokaga kwenu mahabari alikuwa mengi.
Okay.
Lakini sijui kama mnakuwa na bifu bifu zenu, sijui, ndio maana nimesema bwana kila mtu ana roho yake.
Okay.
Labda.
Na tunaelewa KD Mnyama alikuwa chini ya usimamizi, yani chini ya management yake. Vipi walivyoona kwanza bango lile pale? Vipi walireact, yani walipokeaje swala hilo la kukuona kwenye bango na upo chini ya management fulani?
Sijui kama waliliona, maana mimi mwenyewe nilishangaa tu. Nilishangaa kuona post nipo kwenye bango. Kuna baadhi ya maongezi tuliongea na ndugu yangu hapo, lakini sijui kama wenyewe waliliona, maana mimi mawasiliano nao sina tena.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukiangalia tu.
Hauna. Kwa upo chini ya usimamizi wowote?
Usimamizi naweza nikasema nipo, kwa upande mwingine sipo.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye channel yangu kuna panda nyimbo za watu wengine.
Okay.
Ukiangalia wewe mwenyewe kama unafuatilia ile YouTube ni hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi hapo sijui.
Hauelewi.
Sielewi chochote.
Nimekuacha njia panda. Au sio bana?
Ndio.
Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moscow Mbeke IFOG na hapa na Alexander TV once again bana. Kwanza tungependa kufahamu kitu kimoja kuhusiana na trending zinazoendelea kitaani kuhusiana na ndoa yako bana. Tetesi zilizopo na zinaendelea kuvuma sasa hivi ni kuwa ndoa yako imeingia mchanga. Au vipi? Unaweza kuambiaje mashabiki kuhusiana na hilo swala?
Ndoa yangu kuingia mchanga. Sijajua, ila naona tu trend watu washani amefanya interview nini. Lakini mimi naamini ni msanii. Unajua kwa mimi kama Nyago ni mjibu kisanii.
Okay.
Endelee kufanya sanaa.
Watu wamsupport, anafanya muziki, ameachia kazi, waende kumsupport. Na nikiongea kama mume na tunamalizana nyumbani mke na mume, lakini kisanaa aendelee kufanya interview, unajua atapata faida ya trending zake.
Okay. Kwa alifanya vile vitu bila idhini yako.
Anaweza akafanya kwenye idhini ya Nyago, ila kwa mume wake Ale sio idhini ya Ale, labda amefanya kwa idhini ya yeye na Nyago.
Okay. Kwa hiyo Nyago aliacha.
Lakini sidhani kama Nyago amehusika sana kwa sababu Nyago mwenyewe ndio mimi. Sasa sidhani kama nimehusika sana. Lakini kubwa unajua yeye ni msanii. Kila msanii ana tension zake za kuachia kazi. Unajua yeye alikuwa muda kiko kimya.
Okay.
Kwa nadhani ametrend, lazima aje kunizungumzia mimi. So unajua mimi miaka nenda niko hivi hivi.
Yeah.
Kwa lazima nizungumzie. Japokuwa tuko kwenye lebo moja.
Yeah.
Kwa lazima aje na trending yake. Hiyo ndio ameona ndio njia yake sahihi.
Au sio?
Kama ni kweli ataondoka fresh, tutaoa mwingine kama alivyoongea Janja kwenye ngoma.
Au sio? Nakubali.
Tutaoa mwingine na naweza nikachukua mwingine. So unajua mimi mambo ya wanawake sio shida zangu mzee wangu.
Au sio?
Ya, kabisa.
Kama ataondoka aondoke.
Lakini nampenda, sija kaondoka.
Au sio?
Sija kasikia interview akasema da, kumbe ameniruhusu.
Yeah.
Sije kaachwa mzee wangu.
Au sio? Nakubali sana. Na kitu chingine ambacho mashabiki wanadisi mpaka sasa hivi, labda kutokana na sintofahamu au kutokuelewana kati yako na Shani Baby Star, ndio ambacho kilichompelekea sasa hivi mpaka sasa hivi hayupo kwenye bango. Hiyo pia unaweza unaizungumziaje mzee wangu?
Nimemind kweli. Tumemind lazima asiwepo kwenye bango. Tumemind kweli.
Au sio?
Kwenye bango asije akaonekana kabisa. Hayupo kwenye bango. Lakini ni sababu ambazo ziko kiofisi zaidi. Sidhani kama mimi kwa upande wangu naweza kuzizungumzia. Naamini sababu za ofisi zizungumze. Lakini kwa sababu ofisi tena ni mimi mwenyewe, ndio maana nimesema kwamba kwenye bango hayupo kabisa.
Kwa nini?
Hata kuwepo tarehe 31.
Why?
Tutakuwa busy na mwanae. Sasa mwanae bona nini nafika yeye au busy na sherehe au busy na show. Lazima awe busy na mwanae.
Au sio?
Na mimi atakuwa busy sana na mtoto.
Nakubali sana. Kwa hiyo kupenda sana kumhusisha sana katika ile hapa. Ala kutaka kumhusisha.
Ala kutaka kumruhusu kutoka nyumbani afanye mambo ya Nyago. Kwa hiyo Ala alimkataza.
Okay.
Kwa hiyo naamini atakuwa busy na mwanae.
Okay. Labda la kumalizia, neno lolote kwa mashabiki wa Alexander TV Online, mashabiki wa Grand Music na wapenzi wa muziki mzuri na wale wapenzi wa vibe.
Kikubwa Nyaru Vibe inakuja tarehe 31. Tumewekezea nguvu na Friesland. Kwa kikubwa tumewekezewa nguvu na nguvu yetu pia, na sisi tunaonyesha kama sisi tuna nguvu ni nyie mashabiki. Natakiwa mje kwa wingi sana tarehe 31.
Okay.
Ukumbi ni Katari Bar na Setwa kule.
Okay.
Naamini kwa mashabiki wote wa Alexander mjitahidi siku hiyo mpendeze, mje mkeshe na sisi.
Okay. Au sio?
Wasanii wengi, kila Kedi Mnyama, Ngerula, wote tutafanya pale kwa pamoja. Kwa kikubwa wakitaka kuja kumuona Kedi Mnyama ambaye nywele zinaanza kuota hivyo ni mbaya. Kwa hiyo kikubwa waje wapate performance nzuri sana ya Grand Music, performance ya Nyago, ya Dogo Zuu, wasanii ni wengi sana.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa waje kuenjoy.
Yeah.
Nyaru Vibe inakuja kwa sababu ya.
Alexander TV for professional update.